Habari za Yesu kwangu ni.
Asante ndugu zangu kwa siku nyingine njema ya Sabato ambayo Mungu ametujalia, akaona ni vema tukaweze kukutana hapa tena mtandaoni, nikiwajulisha nyote kama maandiko isemavyo kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, na wakumbusha nyote muwe na Sabato njema na nawatakia siku njema. Siku ya leo nataka tuweze kuangalia mada inayohusu afya, health. Leo tuangalie mambo na kuhusu afya, maana kuna watu ambao ni wagonjwa na wagonjwa ambao hawawezi kujitibu. Kwa hivyo nataka tuangalie leo afya, na katika hii mada tutaangalia dawa na jinsi ya kuzuia ugonjwa unaitwa kiungulia. Kiungulia ni ugonjwa ambao unahisi kwamba unachomwa tumbo. Hicho ndicho kitu kinachoitwa kiungulia. Kwa hivyo tutaweza kuingia katika mada yetu ya siku ya leo. Nitaanza na kitabu cha Yohana wa 3:1 mstari wa 2. Inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Paulo anasema ama anaongea akisema, mpenzi, nataka uwe na afya njema kama unavyofanikiwa katika mambo mengine. Kwa hivyo hata kama unafanikiwa katika mambo mengine, uwe wewe ni tajiri, wewe ni maskini, uwe wewe ni mwenye mali, sio mwenye mali, ni mtoto au mzee, ukifanikiwa katika pande zako zote, pia na afya yako inahitajika ikue ni sawasawa ama mzuri. Kwa hivyo lazima tuanze kujifunza mambo na kuhusu afya zetu. Maana watu wengi wameweza kupatwa na magonjwa lakini hawajui kwamba magonjwa yale ambayo yanayowapata ni wao wenyewe wanaoyaleta. Mfano, kuna kitu inaitwa kansa. Kansa iletwi ndugu yangu na kitu kingine bali ni ambavyo wewe unavyokula. Mfano, nataka uangalie hili jina ambalo nimeliweka hapa kwa skrini yako, jina death. Usoi kujiuliza jina hit linafanyaje katikati ya jina death? Nitawawekea hapa na nitawaonyesha. Hiyo ni kumaanisha kwamba kifo chako kinatokana na chakula ama na jinsi unavyokula. Ndio maana utakuta jina hit liko katikati ya jina death. Yule aliyepanga hilo jina hakuwa mjinga, alijua jinsi alivyokuwa anafanya. Kwa hivyo kifo cha mtu, miaka ya kuishi ya mtu inatokana na vile anavyokula. Ndio maana utakuta baba zetu akina Abraham na Adam waliishi miaka mingi kuliko sisi tunavyoishi. Maana sisi chakula chetu ambacho kiko mezani ya kila mtu ni chakula kama sijui mchele, spaghetti, nyama, chakula ambacho hakijengi mwili kwa namna yoyote, bali ni kubomoa kubomoa. Tusome kitabu kinaitwa Yeremia 46 mstari wa 11. Nabii haya ananena akisema, panda uende Gileadi ukatoe zeri, e binti bikira wa Misri. Unatumia dawa nyingi bure tu. Ndugu yangu, watu wanatumia dawa nyingi bure tu, ni bure tu wanazitumia. Maana utakuta mtu ako na dawa ya HIV, sijui ako na dawa ya allergy, ako na dawa ya cancer, ako na dawa ya H. pylori, ako na dawa ya, yani hakuna dawa ana. Unaenda unakuta familia zingine wanakaa ni kana kwamba wanataka kufungua kliniki ndogo katika hizo boma zao. Maana kijana akiumwa na kichwa ndawa iko, akipata ugonjwa ndawa iko. Inakaa kana kwamba wanafungua kliniki yao. Kwa nini hili jambo liwepo? Kuna kitu inaitwa psychological war. Wakati mzungu alipoona kwamba hawezi kupigana na Muafricans vita ya mwili, aliamua kutumia kitu inaitwa biological war. Na ndio unakuta mandawa zile tunatumia ni mandawa ambazo ni za kutuumiza mwili wetu. Kwa mfano, coronavirus. Kwanza kabisa hamkuchunguza mjue chanjo ama chanzo chenyewe cha hiyo chanjo kuja, hamkuweza kukifahamu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba unatumia dawa nyingi bure tu, lakini hupati kupona kamwe. Na ndivyo hata wa leo katika kisasi hichi cha leo Wanatumia dawa nyingi bure tu za H. pylori, za ugonjwa wa homa, za figo, lakini hawapati kupona. Kwa nini? Dawa zinatoka kwa Mungu. Kwa mfano, ukitaka kujua kitu, kuna kitu inaitwa manual, usage manual. Kwa mfano, nikinunua simu ama nikinunua simu, nikitaka kujua jinsi ya kutumia hii simu, nitachukua ile manual ya ile simu niweze kuiangalia na nisome vizuri. Siwezi kuchukua manual ya gari ama ya pikipiki nikunje nitumie kuangalia jinsi ya kutumia simu. Hiyo haiwezekani. Lazima uweze kuangalia kwa ile manual. Sasa manual ya miili yetu ama wa afya zetu ni nani? Ni mwanzilishi wetu ambaye ndiye Mungu. Katika Mwanzo 1:29 Mungu anasema amepeana chakula ambacho ni chakuliwa na mwanadamu. Ni mimea, matunda, kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu ama chakula Mungu alichokuwa ametupatia. Ukiangalia hata pale ndani nyama na wanyama wengi, lakini kile ambacho aliwaambia kuleni, aliwaambia kuleni tunda la huu mti. Kuleni tunda la hii miti. Kumbe Mungu kusudi lake tangia mwanzo, chakula chetu kilipaswa kutoka katika mimea asili. Ndio maana utasoma Zaburi 104 mstari wa 11 inasema, uyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ametengenezewa maboga ili yawe matumizi yake, nayo mifugo ikatengenezewa majani. Kwa hivyo kama wewe unakula, unatumia kitu ambacho ni kitu kimetengenezewa kibiolojia. Kwa mfano sasa tuko na chakula ambacho ni vyakula vya biolojia, nyama zinatengenezewa Israel, nyama za miti. Kwa wale ambao huwa wanaangalia mitandao sana, imeweza kutokea hiyo habari. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia hii dawa. Sasa siku ya leo mada yangu ilikuwa ni tiba ya kiungulia. Kwanza kabisa nataka tuelewane kitu moja. Huwezi kunywa sumu kisha utafute dawa utibu ile sumu iliali umeitumia ama iliali unaitumia. Lazima uachane na sumu ili utumie dawa iponye. Kwa hivyo kwanza kabisa lazima ujue kiungulia kinatoka wapi. Kinatokana na jinsi ambavyo unavyokula. Kwa mfano watu ambao wanaokula kama kuku, ninapomaanisha kama kuku sijatukana, bali ni kukula bila mpangilio. Asubuhi umekula, baada ya masaa mawili umekula, baada ya lisali moja tena umekula. Yaani unakula kama kuku. Hapo kiungulia kinatoka hapo. Mfano vile iko katika kibiolojia na hata kiasili ni kwamba wakati unapokula chakula, mwili unakupea dakika 15 za kula. Baada ya dakika 15 kuna kitu kinaitwa hydrochloric acid ama ile juice ambayo inaproduciwa ili ku digest hicho chakula ama kuua zile germs ambazo ziko kwa hicho chakula ambacho umekila. Sasa dakika 15 zitakapoisha, ile hydrochloric acid iweze kuachiliwa. Wewe baada hata ya saa moja ukule tena na kuambia itaachiliwa nyingine, haijalishi utakula kitu kidogo namna gani. Kuna wale wanasema kwamba nimekula kitu kama ndizi. Ukikula kitu kidogo tumbo injui kama ni kidogo umekula. Lazima iweze kuachilia ile juice ama hydrochloric acid ambayo ni lazima, ni kiwango fulani lazima iweze kuachilia. Kwa hivyo unapoendelea kukula kama kuku inaachiliwa. At the end of the day unakuta tumbo yako imejaa hiyo hydrochloric acid. Hapo ndipo kiungulia kinatoka sasa. Kinakuchoma, inaendelea inakuwa kitu inaitwa H. pylori. H. pylori kwa wale ambao wamewahi patwa na huu ugonjwa, ndugu zangu, ni ugonjwa ambao unanga mchezo, unakunywa drugs. Hilo ni jambo ambalo nimeliona mimi peke yangu. Kabla ya kugundua hii dawa, kuna mama fulani ambaye alikuwa na huo ugonjwa huo huo wa H. pylori. Aliweza kupitia shida mingi sana. Lakini nataka niwashauri siku ya leo, kuna ile mzungu anasema ni heri kinga kuliko tiba, na ni kweli. Then ikikuwa H. pylori sasa inakuwa kitu kinaitwa ulcers. Ulcers ni yale madonda ya tumbo. Kuna wale wanasema na mimi nakulanga hivyo na sinanga kiungulia. Nataka niwape mfano, nikiamua leo nikuje na chuma niwe napiga ukuta kila siku, napiga ukuta kila siku mara moja, huo ukuta utabomoka mara hiyo hiyo.
Lakini nitakapoendelea kuupiga, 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 siku itafika ambapo nitaweza kuubomoa ama utaweza kubomoka. Kwa hivyo unaweza jiona kana kwamba uumii kwa sasa, lakini unaendelea kupiga tu kitu inaitwa stomach walls. Kuna ukuta za tumbo unaendelea kuzipiga tu, lakini wakati zitakapobomoka, ndugu yangu, huu ujumbe ndipo utakapoonea maana. Maana huu ni ujumbe ambao unaitwa ni ujumbe wa sasa, the present truth. Lazima ukweli wa sasa uweze kuzingatiwa. Kwa hivyo kama unaweza kunisikiliza, hiyo ndio njia ya kujitenga na ugonjwa ambao unaitwa kiungulia. Sasa dawa yake ni gani? Dawa yake kuna kitu kinaitwa mboga. Mboga, na si hizi mboga za majani, ni mboga yenyewe, cabbage. Ukikamua maji ya cabbage ama ya mboga na maji ya kile kinaitwa kiasi, hivi viazi ambavyo vinatumika kwa kupika, maji yake ni dawa ya kutibu ugonjwa wa kiungulia. Na kwa wale ambao wameweza kufuatilia, mkiweza kusaidika na mshare hii video kwa mandugu zenu wengine, ili na wao wakaweze kusaidika kama ambavyo mmesaidika, ili na wao wakaweze kushukuru Mungu baadaye. Iwapo uko na shida nyingi ama shida yoyote ama ugonjwa wowote ambao umekusumbua, iwe ni kisukari ambao ni diabetes, uwe uko na shinikizo la damu, uwe uko na ugonjwa wowote, unaweza kutupata na tutaweza kukusaidia na utaweza kupona. Utatupata kupitia namba ambayo ni 01 17 200 108. Iwapo uko na ugonjwa wowote, sisi tuko hapa kwa ajili yako. Hatukulipishi hata tano, hata tano, hata gharama ya kufika mahali ambapo ulipo, hatukulipishi hata tano. Tutaweza kufika na tutaweza kukutibu na kukupa dawa kama yalivyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ni jukumu lako uweze kuchukua ama kuchukua wakati wako ama utenge muda wako uweze kutupata na tutaweza kukusaidia. Kwa hivyo kila mmoja nyote na waalika nyote muweze kusubscribe na mshare ili na huu ujumbe ukaweze kuwafikia ndugu zenu wengine wakasaidike kama mlivyosaidika, na muweze kama ni maswali mtaweza kuyauliza hapo, na muwe na sabato njema. Asanteni.